Tuanze kwa jina la Baba na la Mwana katika ushirika wa Roho Mtakatifu. Amen. Tunajifunza juu ya kitabu cha Ufunuo, na kwa siku mbili nimekuwa nikijaribu kuthibitisha ya kwamba kitabu cha Ufunuo wa Yesu Kristo mimi huwa nakiita ni kitabu cha Agano Jipya, na ndio sheria ya Agano Jipya, kwa sababu kinazungumza mambo yote ambayo yanayomhusu Yesu Kristo katika level ya doctrine, na ndio maana watu wengi hawawezi kukielewa kwa sababu hawaelewi doctrine. Tunaenda vizuri? Sema amen kama umenisikia maneno ninayosema. Watu wengi hawaelewi doctrine, yani fundisho. Kitabu cha Ufunuo hakiwezi tu kumfunua Yesu halafu kisifunue yale aliyoyafundisha. Hakiwezi tu kumfunua Yesu halafu kikapondekeza na mambo, matukio ya kutisha ya siku za mwisho. Lazima kitamfunua Yesu Kristo pamoja na yale aliyoyafundisha, pamoja na yale aliyoyaamini, pamoja na yale ambayo yanayomsema ya kwamba yeye kweli ni mwana wa Mungu. Yatafunua hayo, kwa sababu is the revelation of Jesus Christ, no more no less. Tunaenda vizuri? Haya mengine yatahusishwa tu kama kuna mnyama atahusishwa, kwa sababu ipo sababu kwa nini amehusishwa, aonekane uharibifu wake na hukumu yake itakavyokuwa. Kama kuna kahaba, Babeli mkuu, mama wa makahaba, ameongelewa humo ndani, amesemwa ili tuone anguko lake litakuja kuwaje na hukumu yake itakuja kuwaje. Hii inaendana sawia kabisa na Yesu alipokuwa akifundisha ile Yohana sura ya 12 na Yohana sura ya 16 alipokuwa anasema Roho Mtakatifu ambaye ni Roho wa ufalme wa Mungu atakapokuwa amekuja atautia hatiani ulimwengu kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Akasema kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa hiyo watu wote wasiomwamini Yesu Kristo wana dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja. Dhambi yao inakaa kwa sababu hawaamini. Nuru imekuja ulimwenguni, wao wakapenda giza. Ufalme wa nuru umekuja, wao wakapenda ufalme wa giza. Dhambi yao inakaa kwa sababu hawakumwamini aliyetumwa na Baba. Tunaenda pamoja? Unanisikia? Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo lazima kipite humo. Sikiliza, kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba. Yesu anasema hivi. Kwa habari ya hukumu, tena ile kwa habari ya haki amesema, kwa habari ya haki mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Lakini anapofika anasema kwa habari ya hukumu, anasema kwa sababu mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Sawa? Yule joka ambaye ndio anampa mamlaka yule mnyama, tayari Yesu alikwisha kutangaza kabla hata hajafa msalabani Alikwisha kusema huyo joka ambaye ndio mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu Roho wa Mungu ambaye ni Roho wa Mwana wa Mungu pia, ambaye ndio Roho ambaye yumo ndani ya kanisa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Akija atamtia hatiani kwa habari ya hukumu, kwa sababu mkuu wa ulimwengu huu ambaye ndio huyo joka, haisemi atahukumiwa, inasema hukumu yake ipo, amekwisha kuhukumiwa. Amen. Yohana ile sura ya 12 ile mstari wa 31 nafikiri. Yesu anasema wazi kabisa. Anasema alikuwa anaongelea juu ya ile sauti iliyosikika baada ya ngurumo kutokea. Wanafunzi wakasema, amini, Wayahudi na makutano wakasema malaika atakuwa amesema naye. Yesu akasema sauti hii haikuwapo kwa sababu yangu, sauti hii imekuwepo kwa sababu yenu. Akasema sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo sasa. Na akasema na mkuu wa dunia hii au na mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Atatupwa nje ya nini? Ya ufalme, kila kitu ambacho anachokiharibu ambacho kilikuwa kimekusudiwa kuwa kizuri cha kimungu. Jana nilizungumza sana juu ya nature of the kingdom of darkness, asili au kitu gani kinachoashiria huu ni ufalme wa giza. Nikasema moja ya kitu ni udanganyifu. Ibilisi anategemea sana udanganyifu. Cha pili nikasema ni sexual immorality, ni kumomonyoka kwa maadili ya kujamiiana. Watu wanafikiria tu sexual immorality, uasherati. Uasherati ndio laana kubwa iliyopo kwenye hii dunia, kwa sababu uasherati unaharibu kila kitu ambacho Mungu alikuwa amekusudia, maadili ya kujamiiana ili watu wazaliwe. Wenyewe unafanya kinyume chake. Is a spirit of lawlessness. Sawa sawa, ni roho ya uasi, uasherati. Cha tatu nikasema ni ibada ya sanamu, idolatry. Hayo mambo tutayaona, ndio yanayo mark, ndio yanayo identify the kingdom of darkness. Do you understand? Sawa? Yaani popote pale ukiona haya mambo yapo, ukiona sexual morality, idolatry, deception itakuwepo. Cha nne nilikizungumza zaidi, nikasema kinatambulisha ufalme wa giza ni violence. Violence, ukatili dhidi ya uhai. Tafsiri yangu sahihi ya violence ndio hiyo, ni ukatili dhidi ya life, ukatili dhidi ya uzima, ndio violence. Sawa? Kwa sababu domestic violence ni nini? Ni ukatili wa majumbani, sio vurugu tu. Haya, gender violence ni ukatili wa kijinsia, si ndio? Sawa sawa. Kwa hiyo violence as violence ni ukatili kinyume na uhai, kinyume na uzima. Hii asili inatoka ndani ya Ibilisi mwenyewe, ni asili ya Ibilisi. Ndio maana tukienda kwenye Injili tunamuona Yesu anasema kabisa Ibilisi alikuwa muuaji tangu mwanzo. Ile violence against life imo ndani yake. Kila kitu chake anachokifanya yeye anataka kuharibu, anataka kuua. Tunaenda vizuri? Tunaenda vizuri? Bwana Yesu asifiwe.
Baada ya kusema hayo, ili sasa tukielewe kitabu cha Ufunuo, tuanze kukisoma, tunapaswa kwanza, kwa sababu hii ni vita, tuelewe kwanza tafsiri ambazo tunazo kuhusu kitabu cha Ufunuo tulizozizoea. Tunaenda vizuri? Tuelewe kwanza mafundisho ambayo wengine wamefundisha kuhusu kitabu cha Ufunuo na kwa nini walifundisha hivyo. Halafu ndio tuje kwenye mtazamo wetu wa kukitafsiri kitabu cha Ufunuo kwa kutumia mafundisho na imani ya Yesu mwenyewe ambaye kitabu hicho kinamfunua. Sawa? Tunaenda vizuri? Lazima tutumie mfumo huo, lakini tutakuwa sio watu wenye shule inayoeleweka kama tutatumia tu mfumo huo kuwakosoa wale wengine kana kwamba amekosea sana, halafu tusiseme sisi tunataka kuitafsiri vipi kitabu cha Ufunuo. Nataka unisikilize. Jana pia nilizungumza sana juu ya mfumo wa hiki kitabu. Hiki kitabu kimeandikwa katika hali ya siri. Siri haimaanishi secret, inamaanisha veiled au apocalypse, ikimaanisha mysteries, kwamba ni siri zimefungiwa humo ndani ili watu waliokuwa wanajua yule aliyezifunga hizo siri walikuwa wanamjua, watajua alikuwa anataka kuongea nao nini. Yaani kitabu cha Ufunuo is a code of life, is a coded language of life. Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo unasoma maneno yake kirahisi, wewe unadhani ndivyo hivi ilivyo. Hapana. Kitabu cha Ufunuo unapoanza kukisoma, ndio maana kimeandikwa hivi: amebarikiwa mtu yule ambaye anayeyasoma na kuyasikia maneno ya kitabu cha unabii huu. Baraka zinatokea wapi? Zinatoka hapa. Maneno haya yamezungumzwa katika roho. Are we together? Sawa. Amefunuliwa Yohana katika kisiwa cha Patmo alipokuwa katika roho siku ya Bwana. Sawa? Maana yake, naomba sauti irekebishwe. Maana yake, asante, usiipunguze. Maana yake ukiyasoma na kuyaelewa kama ilivyokusudiwa haya maneno, hiyo roho iliyokuwa imeatamia wakati yanatamkwa inakuingia. Tunaenda vizuri? Ukiyasoma maneno ya kitabu hiki cha Ufunuo, ile roho inayobeba huo uzima wa yule anayeongelewa humu, hakuna namna utaizuia, inakuingia. Hauoni kwamba hiyo ndio baraka? Kwa sababu roho ya Kristo Yesu ikikuingia inazalisha kila kitu ambacho ndio cha Kristo Yesu. Maana yake unarithi Uzima. Haleluya! Ndio maana ya kurithi uzima. Sasa huwezi ukayaelewa maneno ya kitabu cha Ufunuo wakati aliyekuwa na yani kinayemfunua alishawahi kuishi hapa duniani. Maneno yake ambayo aliyasema na kuyafundisha akiwa yuko anaishi hapa duniani huyajui, huyaamini. Tunaenda vizuri jamani? Kwa muda wa dakika chache umeyaelewa hayo maneno niliyozungumza, na ndio maana tuna rekodi, kwa sababu ni vita hii. Sio rahisi sana kwamba utaweza kuelewa pale pale, lakini maneno haya nayatamka kwa mpangilio ili hata ukija kusikiliza, ukisikiliza leo hii roho ya kweli ya hiki kitabu inaanza kukuingia. Kadiri unavyozidi kujazwa hiyo roho, unapata picha kamili ya hiki kitabu kilivyo. Ndio mchakato wenyewe. Nataka nitangaze rasmi kutofautiana na wanazuoni wa masuala ya Biblia ya kwamba mimi siamini hivyo linapofika swala la Roho Mtakatifu. Nataka I want to declare interest kwamba ukiniona mimi naitwa mchungaji Pastor Joel Seni, usinichanganye kwa ujumla kwa wahubiri au wachungaji wanaoamini Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha. Hapana, mimi kwangu Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe, Baba na Mwana. Sawa? Wala sio nafsi ya tatu ya Mungu. Hapana, ndio nafsi pekee moja ya Mungu ambaye ni Baba na Mwana. Tumemaliza. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu Roho wa Mungu, unasikia ina sound kama ni mmoja, eh? Sawa? Lakini kwa kanuni yetu tuichukulie kwamba Mungu ni siri. God is a mystery. Kwa hiyo Roho wa Mungu maana yake ni Roho wa Baba na Mwana ambaye ni mmoja. Na ndicho Yesu alichokuwa anafundisha. Alikuwa anafundisha mimi na Baba tu umoja. Sawa sawa. Ndio alichokuwa anafundisha kwamba Baba, Yohana sura 17 anasemaje? Nataka na hawa nao wawe na umoja kama mimi na wewe tulivyo na umoja. Kwa hiyo wewe ukiingiwa na Roho wa Kristo na mimi nikaingiwa na Roho wa Kristo, tunakuwa mwili mmoja unaitwa mwili wa Kristo. Amen. Mbona haya mambo ni marahisi? So angalia sasa, tumehubiriana sana Kipentekoste, ki makanisa ya kiinjili, of which it's okay, ni sawa. Tumehubiriana sana na tukafundishana sana habari za Roho Mtakatifu, tukamsemesha Roho Mtakatifu na yeye akatusemesha, lakini hakuongea mambo ya Yesu. Bado tukaendelea kumfuata. Nisikilizeni mimi ninachokisema. Kama Roho Mtakatifu tunayefundishana ni wa Yesu Kristo, lazima ayabebe yale aliyoyafundisha Yesu. Amen. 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 Hawezi kuwa Roho Mtakatifu kama sio Roho wa neema. Umesikia? Kwa sababu Yesu alifundisha na kuhubiri akiwa amejaa neema na kweli. Roho yake haiwezi kutubadilishia mchakato. La pili, Yesu alifika mahali akasema, Kama ninatoa pepo kwa Roho Mtakatifu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Kwa hiyo ishara kubwa kuliko zote ya kwamba ufalme wa Mungu tunao ni pale tunapojazwa Roho Mtakatifu, kwa sababu sio Roho Mtakatifu wa kunenea kwa lugha, ni Roho Mtakatifu wa ufalme. Narudia, sio Roho Mtakatifu wa kumalizia maombi kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu. He is the Holy Spirit of the kingdom. Without the kingdom, he is not the Holy Spirit. Umesikia? Ni roho wa ufalme. Objective yake au lengo kuu lake, kusudi lake ni kuleta ufalme, ni kutuleta ndani ya ufalme, ni kutufanya sisi tuwe wana wa ufalme. Yaani zunguka, piga kono utakakopiga, rudi kwenye Mungu anataka ufalme. Sawa? Tunaenda vizuri? Tunaenda vizuri? Kwa hiyo angalia, na mambo yote ambayo Roho Mtakatifu anayabeba kwetu sisi, ambao anakaa ndani yetu, yote yametolewa na Mungu kama kipawa. Are you following me? Are you there? Naongea kwa kanuni, utakuja kuziona zinavyoingia kwenye kitabu cha Ufunuo. Sasa mambo yote ambayo Mungu ameyatoa katika Roho Mtakatifu yote ni karama, ni vipawa. Mmenisikia? Hii itakusaidia kwenye kumuelewa Paulo anapoandika kwenye Wakorintho wa kwanza sura ngapi? Ni ya 12 eh? Ya 12 na ya 13. Ameandika hata kwenye Warumi. Mambo yote ambayo Mungu ametupatia sisi wanadamu, haleluya, ametupatia sisi wanadamu katika Roho wake Mtakatifu, yote yanaitwa kipawa au karama. Kwa hiyo usiniletee mbwembwe za kilokole kuniambia nina karama 9, nina karama ngapi. Acha hiyo mambo, acha hiyo mambo, mkajadili kwenye vikundi vyenu huko kule. Lakini kila kitu ambacho Mungu anachompatia mwanadamu, it is a gift. It was a gift before Paul mentioned the 9 or 12 gifts. Lakini leo mafundisho ya makanisani tunapangilia. Kuna huduma 5. Hapana, huduma haziko 5. Kuna huduma moja. Unapingana Paulo? Huduma ni moja tu. Huduma ni moja. Someni tena. Huduma ni moja. Huduma ni moja. Tuacheni kuwa mangariba wa maandiko, acha kierere. Huduma iko moja. Fungua Waefeso uone kama kuna huduma 5. Fungua. Na hii ndio vita yenyewe. Fungua Waefeso sura ngapi? Sura ngapi? Mmeisahau? Ni sura ya 4 mstari wa 11. Fungua tuone kama kuna huduma 5. Unasema huduma, wewe unatumikaje sasa kwenye ile huduma 5? Mimi ni mtume. Hapana. Hakunaga huduma 5. Zile sio huduma 5. Zisome. Situende kwa maandiko.